Tamu uipate kama Yanga.
Tamu kama Yanga
Limepigwa mpira kalkuleta mahesabu mengi kibao.
sabu wengi we
Al-Hilali tumemshenyeta kakalia moja.
tumemsenyeta moja bao
Shenyetwa.
Mtoto aliutaka gusa chia twende.
Twende kwao
Kama wewe mwananchi makofi
matatu juu.
Na iwe mwanzo na mwisho, makorona waelimisha.
Tena
Klabu bingwa sio shirikisho, mukome kuifananisha.
kuifananisha
Shenzi kabisa.
Mau.
kukunye
Bata nye.
Fumau nasikia.
Bata wahid.
bata wahid
Fumau nasikia.
Bata wahid.
bata
Fumau.
Naam.
thalatha.
Nikaambiwa mkaongeza na four figure. Moja ilikuwa haitoshi.
Ndio maana kwambia limepigwa pira kalkuleta mahesabu mengi kibao. Al Hilali tumemshenyeta akalia moja bao. Mtoto si aliutaka?
Eh.
Ehe.
Kaupata.
Kapigwa gusa achia twende kwao.
Narudia tena, wewe wakati unasema wakome kuifananisha klabu bingwa na shirikisho, nataka niwaeleze.
Ehe. Klabu na shirikisho.
Eh.
Ukisema shirikisho maana yake ni umetoka Posta umeenda Kigamboni, sawa, umevuka maji, lakini umeenda Kigamboni kwa 200. Ukisema klabu bingwa ni umetoka Dar kwenda
Zanzibar
Zanzibar.
Zanzibar, lazima uwe na kitambulisho, yani uwe sijui raia au somwe nini,
Kitambulisho. Au kosa kitambulisho barua
ukaguliwe geti lako likaguliwe Kigamboni pantoni.
nauli yako pia ghali, sababu ujue kwenda Zanzibar nauli tunalipa 70,000, si ndio? VIP tunalipa shilingi ngapi? 70, 75.
70,
Wale wa kawaida
Nishazoea ndege
30, 35.
shida. Huyu naye mshairi wa nani ka si tumepo
Sema ndo palipowatambulisha. Ukubwa wenu mliupatia huko.
We
kabisa.
we
komeshe
kama ni robo final au madunduko analingia nini kwenye michuano ya CAF? Kama ni robo finali, si tunazo hizi.
5.
Zipi hizo finali juu.
Umeziona hizi? Kuna robo finali ya 69, kuna robo finali ya 70, kuna robo finali ya 90, kuna ya 98. Alafu kuna robo finali unazungumza shirikisho, kuna 2017 pale vile vile ipo. Unaijua? Unaijua? Chini ya maji 2017. Hiyo ndio Yanga Afrika. Kama wanalingia robo finali, si tunazo kabla yao. Ndio timu ya kwanza kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi 69 kati tunacheza walikuwa wapi? Au mnazungumzia hizi? Manake hata semaji lao anazungumzia 20 kama kazaliwa 2020.
Godi, historia hizo kidogo utakuwa unawachanganya pale. Watu wanataka kusikia uzungumzie kidogo bao la Stephane Aziz Ki.
Ai! Nipe shairi lake.
Dada, ngoja dada akasikitika kwanza kabla nani, dada akasikitika.
Nipe shairi lake.
Kuna huko mkija mtu atazoa.
Bao limekukosha.
Sio tu dada, sema Usna Sergeant,
Yaani lile bao,
Austin Sergeant.
mtu mzito.
yaani lile bao kwa sisi wanawake
Mbao.
Bao limekukosha.
mapacha. Lile mapacha, au sio wawili,
Kwa nyie wanawake?
Eh?
4, 6.
Huo ndo mbao wa Aziz Ki. Ndo
Ndo mbao wake
Samani ya
mbao mzito kweli kweli.
mzito ule.
chuma. Yule akaletwa kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara.
Hi.
Yule ni mchezaji wa kimataifa professional ambaye kazi yake ni kusenyenta watu, ni kuivusha Young Africans.
Katika nyakati ngumu.
Umenielewa? Klabu Afrikani wanamjua. Sitaki kusema Mamelodi ila watakuja.
Basi.
Ila watakuja.
Basi.
Yaani sitaki kusema kuhusu Mamelodi ila watakuja.
Usiseme. Usiseme.
Azizi kaletwa kwa ajili ya shughuli zile. Sio wachezaji wao Elia Mpanzu, sijui Elia Msenene.
Balale ngulu
Alafu kuna mshabiki mmoja wa Madunduka anaitwa Makanda Mbili, sijui anaitwa Malapa, anaitwa nani yule jamaa? Naye mimi mnamuojoji Spoga Mandala Malapa Makanda Mbili. Huyo mshabiki wa ovyo kabisa duniani sijai kumuona.
ya chooni. Kwa nini?
Ana huyo Makanda Mbili, si ndo Mandala, si ndo Malapa huyo. Juzi alikuwa anamfananisha Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast, MVP wa ligi ya Ivory Coast. Anamfananisha na mchezaji ambaye ana assist, ana goli, ana mikimbio, ana kurukaruka, ana clear pass, ana ukabaji. Lakini ndio usajili mpya wa Madunduka.
Mpanzi
Yuko mwanaume kaingia Yanga Afrika hapo.
nani huyo? Nani huyo?
Nani watuambie?
Sitaki kumtangaza mimi, watamtangaza Ali Kamwe.
Usiseme.
Watamtangaza
Usiseme.
Atamtangaza Ali Kamwe.
Godi.
Yuko Kongomani moja.
Godi. Godi.
Hiyo robo finali, nusu finali.
Nataka umuelezee kwa maneno kama matano hivi. Che Malone Fondoh.
Bonge la beki.
fundi.
Yaani huyo Beki walisemaje wale madundu kwenye wakati anamsajili pale ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko. Yaani mashine ikikaa nyuma piti mtu brother.
Beki anatoa assist kwenye ukuta wake.
Mama anafanya sasa anataka mzidi aua.
Assist ya 6 hii. Che Malone Fondoh ana assist 6 kumzidi Ahoua kwenye backline yake.
Aua.
Bana Che Malone Fondoh anaweza akawa ndio anamzidi Selemani Matola.
Selemani Matola
Che Malone Fondoh anamzidi Inonga Baka. Kwa sababu kwanza anajua kutoa assist kwenye goli lake. Yeye ndo mchezaji pekee ambaye anajua kuifungisha timu. Tuwajuze madunduka kwa backline mlionayo. Ile kampa kampa kesi kampa kampa tena, unaikumbuka?
Naikumbuka.
Kesi anarudisha hivi.
Afu inamkuta Donald Ndombo Ngoma.
Ah, mdogo wangu ulikuwepo. Asante sana. Tukutane kwenye dabi ya Kariakoo.
Angeikosa alikuwa anaikuta Juma Abdul Jafari Mnyamani.
Che Malone, Che Malone Fondoh si ndo kwenye tano alikuwepo?
Sasa ndio afu mtoto Mzize alitani kwake hivi akalala chini.
Alikuwepo eh? Afu Mzize ana hatari. Kaka nipe sheri la Azizi, mimi siwezi kulala leo.
Kaona Aziz tena.
Kuna watu wameweka mikeka, Shekhe Yanga ana shida. Washakula milioni 50 huko.
Kaka.
Tupe shairi la Azizi ambaye ndo ana hukumu ya mabao ugenini.
Tumwache tu bwana.
Kafa Al Hilal sio Sengfanshien Shunga Fashion.
Jina lieleweki. Hao wanataka kupigana kina Jackson, Fansheni, sijui Fanshoni
Jackson aliyefungwa ni Al Hilal Omdurman, kocha ni Ibenge Flora.
kafungwa kwao.
kwake.
Kwao Mauritania, sio kaomba nchi nyingine.
Na mpira mwingi kapigiwa. Yaani inaguswa ina fanya
Hajaomba nchi. Sasa kuna muda alikuwa atamani kucheza mechi Tanzania apate mashabiki ya okote. Lakini akaona bora acheze Mauritania. Si unanielewa? Kwa hiyo aliyefungwa sio Sheng Fanshien. Kwamba ukivuka Kigamboni utamkuta. Aje madunduka bwana.
kombe la wao ovyo, kombe la watu wa ovyo kweli.
Mpira wao wenyewe kamkumbe kamkumbe. Leo bounce tijina ikafunga.
Kwamba tupe hilo la Stefan
Tupe la Aziz Ki.
La Stefani.
Kiungo mejishiani. Fundi wa boli.
Ni fundi Ayayaya.
Ah, man of the match. Nilimwandika status pale leo kama ulimuona pale. Nikasema man of the match Azizi, nikaeka picha yake. Hapo nikasema all the best my team. Nipe shairi la Azizi.
Ni fundi Mbukina akigusa mali sema wao.
Wow!
Anateleza kama ndobe kashinda bonge la bao.
Wow!
Ndo ametuvusha.
Bana
Stefani vipi aletwe Mobeto asiletwe?
tena
Kama anapiga vile ule mbao vile, mnataka aletwe mwingine asiletwe?
tena Hamisa Mobeto
Tunakwambia
kana kaka yetu vizuri, awe anaendelea kuweka, ikiwezekana mbebe na mimba.
umlinde. Si tutalea wananchi, tutatuma hela za nepi.
Sitalea Mobeto kama inawezekana beba na mimba.
Kama ndo hivyo anafanya shughuli hii.
Aya, kwa hiyo migoli hiyo ya Ulaya hiyo shekhe.
Mara shinda Mzize, mara shinda. Sasa tujue magoli haya ya nani? Ya Mzize au ya Azizi mwenyewe nani?
Yanga ndo hatari.
Bao la Leonel Ateba umeliona? Leonel Ateba
Kamkumbe kamkumbe.
Mtema mate pembeni.
Mbida.
Tu. Kamkumbe kamkumbe.
Leonel Ateba Mbida.
Kamkumbe kamkumbe.
Kamkumbe haeleweki, hajui mwenyewe anashinda au ashindi.
Mara beki limemgonga, mara nani mgongano mgongano tu.
Mgongano mgongano.
Yule kwanza hajafunga na mwaka na miezi 6 sijui.
Sasa
Maka mimi sikumbuki mara ya mwisho Ateba kufunga lini. Tangu mwaka jana. Hii 25 ujue.
bondi ya yule unajua kipaji chake mwaka huu.
Mwaka huu hajafunga. Azizi unajua mwaka huu kafunga. Hii goli la pili mwaka huu anafunga. Ateba tangu mwaka jana hajafunga, shekhe ndo anafunga mwaka huu. Au naongea uongo? Maana hapa anaweza kukushambulia pia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Azizi mwaka huu kafunga, si pale Benjamin Mkapa.
Ni ukweli.
Goli la pili.
Hapo ana kiumbe chao anakisifia eti anajua ana miaka na miaka.
Nani? Nani? Kwa timu wanayo wale? Ili kombe la shirikisho,
Oh, mjui.
Godi.
ngoja nikupe mtihani mmoja. Kama wao wametupa kazi, level waliofikia kwenye Champions League ya Afrika ni robo finali. Ndio kazi ambayo wametugea. Hiyo kazi naomba wanayanga wote, kibarua kilichobaki ni zidi ya MC Alger, Benjamin Mkapa. Tunamsubiri semaji arudi atunenee, atuambie tunakwendaje kwenye hiyo mechi. Lakini kama kuna mwana Yanga